Ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yako ipendayo ya Stori Zote. Asante.
Manji athibitisha kurudi rasmi Yanga baada ya Baraza la Michezo Tanzania na Shirikisho la Soka Tanzania kuitaka Yanga kuitisha uchaguzi wake kwa ajili ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi, ikiwemo Manji aliyeandika barua ya kujiuzulu Mei 2017. Baraza la wadhamini limetoa tamko. Mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Yanga ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi wa umma na tawala bora George Mkuchika amesema kuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji amerejea rasmi Yanga. Kwenye mkutano mkuu ule wa wanachama ilipigwa kura ya nani anamtaka Manji arudi. Wajumbe wote 4500 walisema tunamtaka Manji arudi, na sisi kama baraza la wadhamini tukasema Manji aandikiwe barua. Amesema hayo Mkuchika. Tukamwandikia barua na mimi mwenyekiti wa baraza ndiye niliyetia sahihi, amejibu Manji kwa kifupi. Amesema nimepokea maamuzi ya wanachama wa Yanga, lakini bahati mbaya ni kipindi nimepokea nipo kwenye matibabu, ambapo tarehe 15 Desemba madaktari wamesema nitakuwa nimekamilika, nitaanza kuhudhuria ofisini mara kwa mara kuanzia Januari ya tarehe 15, ameongea Mkuchika. Pia Mkuchika amesema kuwa klabu hiyo kwa sasa ina mwenyekiti wake ambaye ni Yusuf Manji, na hilo swala liko kihalali kwa kuwa ni maamuzi ya mkutano mkuu. Mwenyekiti karudi, Manji amerudi, ametuma barua yake kwa sasa. Kama amerudi ndiye yeye kiongozi wetu, amesharudi na Lilangalanga yeye ni kaimu mwenyekiti, amesema. Uchaguzi wa Yanga ulipangwa kufanyika tarehe 13 Januari mwakani na fomu zilitangazwa kutolewa na TFF na ofisi ya Yanga. Hiyo ni habari njema kwa watu wa Yanga kuhusiana na kurudi kwa mwenyekiti wao kipenzi Yusuf Manji katika nafasi yake baada ya kujiuzuru hapo Mei 2017. Yanga.